Hatua inayofuata baada ya kufanya usajili ni kuweza kuweka taarifa yako kwenye akaunti yako. Vitu vya kuzingatia kabla haujaanza ni kuhakikisha umeskani vyeti vyako vyote vya kielimu pamoja na birth certificate kimoja kimoja na kukisave hivyo hivyo kimoja kimoja kwenye mfumo wa PDF. Pia utatakiwa uskani na kusevu picha yako ya passport kwa mfumo wa picha. Taarifa ambazo zinatakiwa kuwepo kwenye akaunti yako ya poto ni pamoja na passport size picha, taarifa zako binafsi, taarifa zako za mawasiliano, taarifa zako za kielimu, taarifa zako za taaluma, uwezo wako wa lugha, uzoefu kazini, mafunzo na warsha mbalimbali ulizotembelea, uwezo wa matumizi ya kompyuta, referees, yani wale wadhamini, attachments nyingine ambazo hapo utaweka cheti chako cha kuzaliwa na CV pamoja na declaration ambayo utakuwa umeamua kukubali kwamba taarifa zote ulizoweka ni za ukweli na ni fungani kwako. Pia baada ya kuweka taarifa hizi, sehemu hii ya profile yako itazidi kuongezeka asilimia kwa jinsi ambavyo unaweka. Kwa sasa ni 0%, lakini pindi unavyoanza kuweka taarifa zako itazidi kusogea na asilimia hizi zinaendelea kusogea. Ukiweza kufikisha 70% basi utaweza kuanza kuomba nafasi za kazi. Hakikisha baada ya kuweka taarifa zako hizi, hata ukiishia katikati, kumbuka kulog out. Kila baada ya matumizi yako ya mfumo yanapofika mwisho, ulog out ili mtu mwingine ambaye atatumia kompyuta yako asiweze kuingia na kupata taarifa zako. Kwa hiyo ukilog out ili kuweza kuingia tena, utaweza kubonyeza log in kama una account. Asante.